Jambo la pili, ndugu wanahabari, ambalo ningependa kulizungumza ni jambo la Ngorongoro. Hili nalizungumza ili sio kwamba ni mara ya kwanza tunalizungumza. Hata jana mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini Godbless Lema amelifanyia mkutano waandishi wa habari kwa sababu Ngorongoro ni sehemu ya kanda ya kaskazini. Aidha, viongozi wengine waandamizi wa chama wamelizungumza mara nyingi, Mheshimiwa Lissu amelizungumza mara nyingi, mimi nimelizungumza mara nyingi, lakini lazima tuendelee kuweka msisitizo katika kila hatua swala la Ngorongoro. Hili nalo wadau wengine wengi wamelizungumza ndani ya vyama vya siasa na nje ya vyama vya siasa. Taasisi za dini zimekemea, Tanganyika Law Society wamekemea, wanasheria mmoja mmoja wamekemea, na wengine wamekuwa tayari kuchukua legal action. Sasa sisi kama chama, msimamo wetu latest ni nini? Kwanza tunakubaliana na wenzetu wote ambao wanasimama kwenye msimamo kwamba Wamasai wa Ngorongoro ni raia halali wa nchi yetu wenye maeneo yao ya asili yanayopaswa kuheshimiwa na kuenziwa, pamoja na utajiri mkubwa wa wanyamapori unaozunguka maeneo yao. Hilo kwanza, msimamo wetu wa chama uwepo pale straight.